Naam, hatimaye Harmonize ameachia wimbo unaojulikana kwa jina la Miss Bantu ambapo amemshirikisha mrembo kutoka Jamaica ambaye anajulikana kwa jina la Spice Official. Spice Official kule Jamaica anajulikana kama Queen of the Dancehall na ni dunia nzima inamtambua kwa jina hilo la Queen of the Dancehall kutokana na jinsi ambavyo ana flow ya kipekee katika muziki wa dancehall. Harmonize inabidi aachie ngoma hii kutokana na jinsi ambavyo vita vimekuwa vikali kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, na hii ni baada ya Harmonize kuwa kimya kwa muda mrefu kidogo kuhusu masuala yanayoendelea kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. So inaonekana Harmonize ameona ni vyema sasa na yeye akaingilia kati mtanange unaoendelea kati ya magwiji hawa wawili wa muziki wa Bongo Flava, nikimaanisha Diamond Platnumz, Chibu Dangote na Mheshimiwa Ali Saleh Kiba aka Alikiba. Harmonize ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kwa sasa ni akisema au akifanya kitu chochote, mitandao yote ya kijamii husimama na mitandao yote ya kijamii humzungumza yeye tu kwa namna moja ama nyingine, kutokana na jinsi ambavyo msanii huyu ni mzuri zaidi wa kutengeneza attention ya mashabiki na wasanii wengine kwa ujumla. Harmonize kwa sasa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye watu wengi wanamchukulia kama icon wa muziki wa Bongo Flava, na yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza mara nyingi na kusema kuwa yeye ndo ataipeleka Bongo Flava katika next level katika mataifa ya nje ya Afrika. So inaonekana Harmonize huu ujio wake wa ngoma inayojulikana kwa jina la Bantu ni ujio ambao ni wakuja kufanya mapinduzi, ni wakuja kumpindua Diamond Platnumz katika ile city ama katika ile nafasi ambayo Diamond Platnumz yupo. So hata kama Harmonize ametangaza kuwa yeye hafanyi muziki kwa ajili ya mashindano, lakini kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake huwezi kukijua na huwezi ukakiona. So inaonekana mtaalam Harmonize amekuja kufanya mapinduzi na amekuja kupindua meza na kumwondoa Diamond Platnumz katika nafasi ya kwanza ambayo sasa hivi anaishikilia, na sasa hivi Diamond Platnumz ndio yuko on trending. So inaonekana Harmonize amekuja kutest, amekuja kutikisa kibiriti kuona vipi ina vijiti ama haina. So inaonekana Diamond Platnumz na Alikiba na wao wataachia nyimbo zao ama wataachia video zao mpya kutokana na jinsi ambavyo wameuona moto wa Harmonize. Na hata siku ya jana Diamond Platnumz ameachia wimbo ambao ameimba na Rayvanny ukijulikana kwa jina la Yaya. Ni ngoma moja fulani ambayo kama kawaida ina miondoko ya amapiano, lakini Diamond Platnumz na Jux wameachia video yao inayojulikana kwa jina la Enjoy, na ni ngoma moja ambayo inasumbua sana hapa mtaani. Lakini kwa ujumla pia Mheshimiwa Alikiba ameachia wimbo wake ambao unajulikana kwa jina la Sumu, lakini pia huo wimbo unasumbua sana huku mtaani, unapigwa kila kona. Ni mikiki mikiki ambayo inaendelea baina ama miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, na Bongo Flava sasa ni ya moto kuliko jinsi ambavyo imekuwa ikizoeleka, na wasanii kwa sasa wanafanya kazi kwa kujituma zaidi na kwa kuwa makini zaidi na kwa jinsi ambavyo wanafanya muziki huu sasa hivi. Basi wakifanya hivi ndani ya muda mfupi wa mwaka mmoja ama zaidi ya mwaka mmoja, basi muziki wa Bongo Flava unaweza ukafanya mapinduzi makubwa katika anga la muziki wa kimataifa. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo TV, tafadhali ujiunge sasa kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo TV, the best media. Bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications mara tu baada ya kukuwekea taarifa mpya. Bongo TV, the best media.